Ndugu zangu katika imani, laisa almuradu min az-zuhdi fil mali rafdahu, sio makusudio kuipa mgongo dunia na kuiacha dunia eti mwanadamu kuikataa mali. Kuna baadhi leo ya watu wanakasumba na imani mbovu ya kwamba ili uiache dunia inavyotakiwa usitafute mali, wewe kuwa masikini, wewe kuwa fukara. Nani amekwambia maneno hayo, Sheikh? Watu wanafanya bidii, wanafanya kazi, wewe kila ukiambiwa shekhe, mbona ujitumi? Wenzako wanatoka wanakwenda kutafuta riziki, wewe uko ndani ya msikiti tu saa zote, astaghfirullah, subhanallah, alhamdulillah. Ukiulizwa unasema bwana shekhe, naitafuta akhera bwana, hii dunia shekhe bwana tutaiacha. Nani amekwambia usiitafute mali? Nani kakwambia maneno hayo? Hiyo siyo zuhdi, hiyo ni tafsiri potofu ambayo uliokuwa nayo. Fa inna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, sikilize Mtume, hakika ya Mtume Muhammad rehma na amani zimshukia amesema, ni'mal malu salihu, ni'ma ya mali iliyokuwa safi, ni'ma ya mali iliyokuwa ya halali, lirajuli salihi, inatakiwa impate mtu ambaye ni mwema, mtu ambaye ni mcha Mungu, mtu ambaye anamjua Allah. Kwa nini? Mali hii lau akiipata mtu asiyekuwa mwema, ana uwezo wa kwenda kujenga vitu ambavyo vya kumuudhi Allah. Ana uwezo wa kwenda kujenga baa, watu wakaja wakalewa pale ndani, Sheikh. Ana uwezo wa kwenda kujenga sehemu ambayo kwamba ni ya haram, sehemu ambayo kwamba ni ya kumkasirisha Allah jalla fi ula, sehemu ambayo ni ya klabu. Vijana wetu wa Kiislamu saa zote wanaingia hapo na kufanya uasharati. Lakini mali hii anapoipata yule mtu ambaye ni mwema, mtu ambaye ni mcha Mungu, basi anaitumia katika mambo ya kumridhisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mimi na wewe tunatakiwa tutafute mali, lakini ile mali ambayo tunaitafuta tuitafute katika njia ya halali, ili tunapoitumia tuitumie katika vitu ambavyo vya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad, utaipata kwa nambari 299. Sheikh Albani.